Na taarifa hii ambayo tunaisoma hapa tunaitambulisha kwamba ni taarifa ya kutoa tangazo la uchaguzi ndani ya chama katika ngazi ya taifa, katika chama chetu hiki cha ACT Wazalendo. Kamati ya Uchaguzi ya Taifa inawatangazia wanachama wote wa ACT Wazalendo nchini kuwa zoezi la kuchukua na kurejesha fomu za kuomba nafasi ya mwenyekiti wa taifa, nafasi ya makamu mwenyekiti wa taifa na nafasi ya mjumbe mmoja wa halmashauri kuu ya taifa kutoka Tanzania bara ndani ya chama iko wazi kuanzia tarehe 4 Januari mwaka 2022, na uchukuaji wa fomu hizo na kurejesha utakuwa mwisho tarehe 17 Januari 2022. Nafasi zinazoombwa katika uchaguzi huu ni mwenyekiti wa chama taifa, nafasi ya pili ni makamu mwenyekiti taifa Zanzibar, nafasi ya tatu ni mjumbe wa halmashauri kuu kutoka Tanzania bara. Hii inaombwa na wajumbe wa kutoka Tanzania bara kwa sababu nafasi hii imewachwa wazi na mjumbe kutoka Tanzania bara. Kwa hiyo kwa mujibu wa katiba yetu nafasi hii itagombewa kwa upande mmoja tu. Sasa hii ifuatayo ni ratiba ya kuchukua na kurejesha fomu kwa ajili ya kugombea nafasi hizo. Awali kabla hatujakutana na nyinyi, tulikuwa na kikao cha kwanza cha kamati ya uchaguzi, kikao rasmi cha kamati ya uchaguzi ambacho ndicho kilipitia na kupitisha mpango huu wa uchaguzi. Tarehe 4 mwezi wa kwanza 2022 mpaka tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2022 itakuwa ni kipindi cha kuchukua na kurejesha fomu kwa wagombea. Tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2022 kamati ya uchaguzi itakaa kuhakiki fomu za wagombea. Tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2022 Secretariat ya kamati kuu itapitia fomu za wagombea. Tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2022 kamati kuu ya taifa itapitisha majina kupeleka halmashauri kuu kwa ajili ya uteuzi wa wagombea. Tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2022 halmashauri kuu ya taifa itafanya uteuzi wa majina ya wagombea. Na tarehe 28 hiyo hiyo mwezi wa kwanza mwaka 2022 kutafanyika mdahalo wa wagombea wa uwenyekiti na makamo uwenyekiti ili kutoa fursa kwa wajumbe kuweza kuwaelewa wagombea wetu kwa upana zaidi. Tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2022 ndiyo siku ya kufanyika mkutano mkuu kwa ajili ya kufanyika uchaguzi huo. Gharama za fomu za uchaguzi. Fomu ya mwenyekiti wa taifa gharama yake ni shilingi 200,000 na malipo yatafanyika katika benki ya NMB account number 22610004083. Kwa fomu ya makamu mwenyekiti Zanzibar pia gharama zake ni shilingi 200,000 na malipo yatafanyika katika benki ya NMB account number 22610004083. Na kwa ile ya nafasi ya mjumbe wa halmashauri kuu Tanzania bara fomu itapatikana kwa shilingi 50 na italipwa katika benki ya NMB account number 22610004083. Fomu za kugombea nafasi hizo zinapatikana na kurejeshwa kama ifuatavyo. Fomu za mwenyekiti wa chama taifa na makamu mwenyekiti Zanzibar zitapatikana hapa katika ofisi kuu ya Vuga Zanzibar.
Sababu nafasi hizi zinagombewa zote ni kwa ajili ya Zanzibar. Fomu za mjumbe wa halmashauri kuu kutoka Tanzania Bara, fomu hizi zitapatikana ofisi ya makao makuu Kijitonyama, Dar es Salaam. Fomu zitakaporejeshwa zinahitaji ziambatanishwe na stakabadhi ya malipo inayoonesha malipo kupitia akaunti ya chama cha ACT Wazalendo, benki ya NMB, akaunti namba 22610004083. Stakabadhi hiyo itaambatanishwa pamoja na picha mbili za passport za hivi karibuni za mgombea. Na pia mgombea atatakiwa ambatanishe na stakabadhi ya malipo ya ada ya uwanachama wake. Wagombea wote wanatakiwa kuwasilisha ratiba zao za kuja kuchukua na kurejesha fomu ili kamati ya uchaguzi taifa iweze kuandaa utaratibu mzuri kwa kila mgombea kuweza kupangiwa siku na wakati maalum kwa ajili ya shughuli hiyo. Nawashukuru sana kwa kuja kuchukua taarifa hii. Asanteni sana. ACT Wazalendo, taifa kwanza, leo na kesho. Hii ni kamati ya kitaifa ya uchaguzi ambayo ni huru. Mwenyekiti wetu ni Bwana Joran Bashange ambaye kamati imemchagua. Ni kamati iliyo huru. Sisi hatuna mgombea ambaye tumepewa tumfanyie kazi. Sisi mgombea tutakayempata, tuna fomu yetu hapa za kugombea ambazo tunazo tayari, na tumekupeni taarifa kwamba kuanzia tarehe 4 mlango uko wazi kwa anayetaka kugombea ambaye ni mwanachama wa ACT anaweza kuja kuchukua fomu.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.